Kuwa wilaya ya Busega ni miongoni mwa wilaya inayokabiliwa na tatizo hilo. Mwandishi wetu Grayson Kakuru anayo taarifa kamili kutoka Simiyu.
Sekta ya uvuvi ni miongoni mwa sekta inayotajwa kuajiri vijana wengi katika wilaya ya Busega hapa mkoani Simiyu, huku halmashauri ya wilaya ya Busega ambayo imepakana na ziwa hilo ikijipatia kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 200 kwa mwaka ikiwa ni kama mapato ya ndani. Lakini hivi sasa tatizo la uvuvi haramu katika halmashauri hiyo limekuwa likiongezeka kila kukicha, huku chanzo kikuu kikiwa ni kwa baadhi ya wavuvi kutumia zana za uvuvi haramu zikiwemo nyavu zisizoruhusiwa kwa uvuvi na hivyo kutishia usalama wa masalia ya samaki katika ziwa Victoria. Lakini katika hafla kuapishwa kwa wakuu wa wilaya wateule wa mkoa wa Simiyu wilayani Bariadi, mkuu wa mkoa huo Anthony Mtaka akaona si vibaya kugusia swala hilo hasa katika wilaya ya Busega.
Tuna shida ya uvuvi haramu wilaya ya Busega kwa sababu iko kwenye ziwa. Watu wanavuna samaki kwa theodali, wanapiga baruti, wanatumia makokoro, lakini hamwezi kuwa serikali ambayo majawabu yenu yote ni kukamata tu kila anayechoma mmeweka polisi. Lazima Mheshimiwa DC na watu wako mje na ubunifu mpya.
Baada ya kula kiapo, mkuu wa wilaya hiyo Tano Mwera akaongoza wenzake kuweka bayana mikakati ya kazi.
Kwanza kabisa nitawaita wadau wote wa uvuvi. Nitakapoita wadau wote, tutadiscuss changamoto ambazo zinawakabili katika eneo la uvuvi. Baada ya hapo sasa tutajua kwamba tunaweza tukawasaidia vipi, kwa sababu kama Mheshimiwa Rais alivyosisitiza kwamba wavuvi wasaidiwe vifaa ambavyo vitakuwa vya kitaalamu zaidi.
Nina hakika kwa kwamba kinachotakiwa kufanya au ninachotakiwa kufanya kama mkuu wa wilaya ni kuhakikisha kwamba natatua matatizo ya wananchi. Na tatizo la kwanza ambalo kwa kweli nitaanza nalo ni agizo ambalo amelitoa Mheshimiwa Rais.
Lakini kwa upande wa serikali ya mkoa ni kusimamia sheria kwanza.
Kwende kwenye kusimamia sheria kuhakikisha kwamba watu hawafanyi uvuvi haramu. Upande wa pili una majawabu, wale watu hawana namna mbadala, na wewe unayepaswa kuwapa namna mbadala, kazi yao ni kuwakamata tu. Mheshimiwa DC, na sio unasikia, uje na wazo na watu wako ili tutaka kutatua hapa tunafanyaje?
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Simiyu.